Hospitali hamna kitu kinachoendelea. Wanajiuliza tatizo ni nini, wanashindwa kutambua. Halafu kingine kuhusiana waimbaji.
Aha.
Waimbaji, mwimbaji tu ni kitu ambacho haelewi. Mwimbaji ni mhubiri mkubwa. Mwimbaji tunafanya kila jitihada ili aanguke.
Yaani, ndivyo ndio shughuli zenu hizo.
Yaani kuna mwimbaji, kuna mchungaji.
Aha.
Hao watu ni, yani tunafanya juu chini asiendelee, kwa sababu anapoimba yule mwimbaji anawaumiza wengi na anaua wengi. Na anapoanguka yeye inabidi na yeye akomolewe zaidi. Yeye tunatafuta kwa sababu na sisi tunawakomoa zaidi. Hasa mchungaji anapoanguka.
Mhm.
Mchungaji anapoanguka kurudi kwake tena kusimama ni kazi, ni shughuli.
Kwa hiyo huwa mnamfanyaje?
Mchungaji tunaposema tumuingilie, mchungaji aliyekamilika kuna ugumu wa kumwingilia.
Aha.
Ugumu wa kumwingilia upo sehemu gani? Yule mchungaji mbele yake kuna mtu anayemlinda, yeye yupo nyuma kama kivuli. Mbele kuna mtu anayemlinda. Sasa ili umfikie lazima umpige yule mtu, na yule mtu hapigiki.
Unajua, unaposikiliza ushuhuda ufananishe na maandiko. Ushuhuda wa kweli lazima utakuwa unaoana na nini? Na maandiko. Kwa hiyo unahusisha. Ehe, endelea sasa.
Ila yule mchungaji ambaye imani yake imelegea,
Ehe. Ehe. Eh.
kikwazo unaweza kupita hata kwa mke au kwa watoto.
Ehe.
Ukipitia kwa mke au kwa watoto au kazini kwake anapofanya kazi, ni rahisi kumchukua.
Mhm. Mhm.
Unaweza kupitia kikwazo ikawa ni mke akakwazika zaidi.
Mama yule mkwe mke wake mnamsababisha awe wa kikwazo.
Mke wake unampandikiza kitu cha kwenda kumchukiza mme.
Ehe.
Akifika mbele ya mme, mme anachukia zaidi, na anapochukia imani ile anakuwa amepoteza kiimani. Anapopotea kiimani, wewe unaruhusiwa sasa kumwingilia yule.
Ehe.
Na unaporuhusiwa kumwingilia, unaruhusiwa kumwendesha unavyotaka.
Huyo mchungaji.
Na mnavyomuendesha sasa, inafikia hatua kanisani hafiki. Anapotea. Na mchungaji anapopotea, kusimama kwa mchungaji ni vigumu sana.
Analolisema ni kweli. Wachungaji wengi waliowahi kuanguka hawajawahi kusimama. Endelea yote.
Sababu yeye mchungaji inabidi mfunge. Mnapomfunga inabidi mfunge kabisa, mkaze asirudi. Sababu anaporudi kuna watu wengi ameua. Kuna watu wengi ameua. Halafu tofauti mtu aliyebatizwa, mwenye ameokoka, amebatizwa, ana alama.
Ana alama.
Alama anayo.
Mtu akiokoka na akabatizwa anakuwa na alama.
Ana alama kwenye paji lake la uso.
Mlikuwa mnaona alama kwenye paji lake la uso.
Mtu aliyebatizwa, unapobatizwa tayari wewe unawekewa msalaba hapa na utajulikana. Unapoingia tu pale unajulikana kwamba huyu amebatizwa tayari.
Huyo ana kitu.
Sababu mtu aliyebatizwa alama yake ni msalaba. Ana msalaba kwenye paji lake la uso. Anapotokea tu ule msalaba unawaka.
Kwa hiyo mkiuona mnakimbia.
Huyo mtu kama ameshaanguka inabidi mbane na mtumie yeye mwenyewe kwenda kuvuruga kanisa. Sababu inabidi mle mle kanisani mpandikize watu wa kuvuruga kanisa.
Kwa hiyo mlikuwa na kazi nyingine ya kupandikiza watu wa kuvuruga kanisa.
Ndiyo.
Ehe.
Sababu ili mnapoenda kwenye vikao mshindane kwenye vikao, wao wawepo wapinzani, wawepo na wengine wanaong'ang'ania jambo liwepo, na wengine wanaolikataa ile jambo. Japokuwa ile jambo mnaloongelea ile mada ni ya maana, lakini ile mada inakataliwa.
Yaani kujaribu kujenga hoja, si ndio?
Zile hoja zinakataliwa, kuna watu wanazipinga.
Kwa hiyo kumbe kuna debate kule. Ehe, hiyo ni